Sasa Yesu, kama unanipenda, kwa nini nakuwa hivi? Yesu, Bwana Yesu, naomba unitoe katika mazingira haya.
Nani tena? Catherine, umetokea wapi huku? Eh, umetokea wapi huku? Acha kulia. Usilie, nyamaza.
Nimefukuzwa na mama yangu.
Kwa nini? Pole sana. Nyanyuka twende. Haya, ngoja nichote maji tuende kwetu, sababu labda mamangu atakupa sehemu ya kwenda kukaa. Twende. Leta hiyo parachichi. Nishikie parachichi.
Poleni wanangu.
Asante. Wewe Shikamoo.
Asante. Marahaba, ujambo? Mwenzako mbona analia?
Nilimkuta mtoni tulikuwa tunasoma naye.
Mlikuwa mnasoma naye?
Ndio.
Ehe. Wewe unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Nyumbani kwenu ni wapi?
Ngaramtoni.
Kwa nini umekuja huko?
Mamangu amenifukuza.
Kwa nini amekufukuza? Mama atakufukuza bila sababu?
Yaani nikilala tu hapa na
Umenivutia sana. Baada ya kutoka shamba.
ni mama wa kambo.
Ni mama wa kambo? Oh, sasa Glory mwanangu, ukamwandalie mwenzako, maana naona mwenzako amechafuka hapo alipo, ana njaa sana. Hebu ukamwandalie, akubalishe, ubalishe nguo, alafu tujue kwamba atafanya ni aweze kula pia na chakula.
Sawa.
Hey, Catherine umependeza na nguo za mwenzako. Umependeza. Sasa Glory, njooni kaeni hapa basi mwanangu niwaandalie chakula kwa sababu huyu mtoto Catherine ana njaa sana anaonekana. Niweze kuandalia chakula muweze kula. Hebu njooni endeleeni hapa. Nikawaandalie chakula. Alafu Catherine uweze kumwangalia mwenzako vizuri. Mkae vizuri kwa upendo. Umesikia mwanangu? Catherine na ujisikie vizuri kama uko nyumbani, umesikia? Usiogope. Mimi ni mama yako sasa hivi kwa muda huu.
Asante mama, nimeshiba.
Haya mwanangu Catherine.
Asante mama, nimeshiba.
Asante mwanangu Glory. Sasa kusanya vyombo ili tuje tukaombe tukalale.
Sawa.
Haya mwanangu. Hivi leo mmesoma?
Ndio.
Nimefundisha na mwenzako?
Ndio mama, tumesoma wote.
Sawa basi. Catherine, huko kwenu mnaombaga kabla mjalala?
Hapana mama.
Ndio maana familia isiyokuwa na Mungu inakuwa na matatizo kama haya. Umesikia Catherine? Sasa mwanangu, sikiliza. Kitabu cha Yeremia kinasema hivi: kabla sijakuumba tumboni mwa mama nalikujua. Umesikia? Kwa Mungu alikujua. Hata katika matatizo hayo unayeyapata, Mungu ana makusudi nayo. Na Mungu anakupenda na anakuasia mambo mema. Umesikia mwanangu?
Hasa kitu kikubwa, kwa kuwa Mungu alikujua, lazima maisha yako yote uwe unamtanguliza nani? Mungu. Na mwenzako ameshakuja sasa ili tuweze kufanya maombi. Usiogope. Tutamwombea baba yako, tutamwombea na mama, na maisha yenu yote yatabadilika, atakuwa mazuri. Maana Mungu ni mweza wa yote. Umesikia Catherine? Basi tutasimama ili tuweze kumwomba Mungu na kumwombea Catherine na familia yake. Glory, imbisha wimbo wa kuabudu. Wote tuinue mikono juu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya familia hii Bwana, maana unaijua. Asante kwa ajili ya Catherine, maana ulimjua kabla hajazaliwa tumboni, kabla hujamuumba tumboni mwa mama yake ulimjua Catherine, na wakati amezaliwa Bwana unamfahamu. Una makusudi na familia hii Mfalme. Baba, naenda kuiweka familia ya Catherine mikononi mwako. Ninamweka baba yake mikononi mwako Yesu. Ninamweka mama yake mikononi mwako Yesu. Baba, ukawaokoe, Baba ukawafungue katika jina la Yesu Nazareti. Ukawape wokovu, ukakutane nao, mkono wako wenye nguvu ukae pamoja nao. Ninawafungua kutoka kwenye vifungo vya giza kwa jina la Yesu. Ninawaweka huru kwa jina la Yesu Nazareti. Baba, nawakabidhi mikononi mwako familia hii ya Catherine katika jina la Yesu Nazareti. Amen. Tutamwombea sasa Catherine. Catherine mwanangu, sema maneno haya. Si unampenda Yesu? Sasa mwanangu, unatakiwa uokoke, usimame na Mungu ili maisha yako Mungu aweze kukusaidia. Hata namba hiyo mwanangu unayepata sifuri, hautapata tena nini? Sifuri. Mungu atakufungua akili, ufahamu, utakuwa mtoto wa kwanza darasani. Mungu ni mweza. Tena Mungu anakupenda sana. Ndio maana akakuleta mahali hapa. Ndio maana Gloria amekutana na wewe. Mungu alikuwa na makusudi uje hapa. Usiogope, tutaomba kabisa na Mungu atatenda muujiza, hata kwa wazazi wako, hata kuokoa na baba yako na wewe mwenyewe. Mungu atafanya, utashika namba moja. Umesikia? Napenda Yesu, eh? Sema maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda, kwa sababu ulinijua kabla sijazaliwa tumboni mwa mama yangu, ulinijua na unanipenda.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda, kwa sababu ulinijua kabla sijazaliwa tumboni mwa mama yangu, ulinijua na unanipenda.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe makosa yangu yote
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe makosa yangu yote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako.
Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako.
Asante Bwana Yesu kwa kuniondoa kutoka kwenye nguvu za giza.
Asante Bwana Yesu kwa kuniondoa kutoka kwenye nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
nimeomba, amen. Baba, katika jina la Yesu ninamweka Catherine mikononi mwako. Bwana Yesu, nafungua Catherine kwa jina la Yesu kutoka kwenye fungo vya giza. Kwa jina la Yesu namweka huru kwa damu ya Yesu Nazareti. Ingilia fahamu zake Bwana Yesu. Bwana Yesu mwenye huruma, fungua akili yake ili aweze kuelewa masomo shuleni. Bwana Yesu mwenye huruma, namweka wakfu kwako sasa kwa damu ya Yesu. Nang'oa kila roho inayosababisha ashike namba 0, bali Mungu wa mbinguni sasa akashike namba 1. Yesu, asante kwa sababu una makusudi naye. Asante Bwana Yesu, namweka huru kwa jina la Yesu. Na hata wale wazazi wake Bwana Mungu wa mbinguni ukawafungue kabisa, wawe huru kwa damu ya Yesu. Nafungua familia hii naiweka huru kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu nimeomba, amen.